Nisaidie kitu Ndio.
Yaani mimi ingekuwa hivi, yani tiketi zimeuzwa kwa watu wote za kuuza, si ndio? Wewe hauna tiketi, taifa umefuata nini? Lakini wameambiwa njoni vaa jezi ya Yanga.
Kuna tiketi za bure.
Kwa hiyo ndo wewe ndo tiketi yako kuvaa jezi ya Yanga, tukifika tunakugaia.
So what I'm saying,
Sasa lazima aje kwa sababu hana tiketi.
Sijui kama hiyo kauli ilitoka, lakini
Na
what I'm saying, preparation.
ya kwamba njoo uwanjani, kwamba vaa jezi ya Yanga utapewa tiketi uwanjani.
yes. Yes, na ndio maana kuna watu waliambiwa watakuta Gwambina.
Sio kwamba Yanga walikuwa wanagawa kwenye makundi ya hizo tiketi.
Hapana, tiketi zingine.
Sawa sawa, lakini mimi nataka kuelewa kitu kimoja, kwa sababu kumeshakuwa na bure kabisa huko nyuma na mechi inaisha salama tu, bure kabisa na mechi inaisha salama.
Yes. Ndio.
Lakini toka huu utaratibu wa watu kununuliwa tiketi, kwa mfano mechi ya timu ya taifa, watu wanunua tiketi, uwanja ukawa hujajaa. Yaani kawa najiuliza mbona tiketi watu wamenunuliwa lakini ile mechi haikujaza watu.
Modality ya kuwapa watu hizo tiketi.
Lakini angalau haikuwa na shida. Hii ambayo watu wamenunua tickets imeleta mpaka kifo. Sasa labda turudi kule kwamba inapofika sehemu tunaona kwamba tunahitaji watu wengi uwanjani, tuambie bure tu ili mtu aje akijua kwamba
Sikiliza.
Yaani hiyo ya kununua tiketi wabaki nazo wao wenyewe.
Sikiliza Majid. Sikiliza.
yani waambie watu bure ili waje wakute milango wazi waingie, nyinyi mta control kusema hapa inatosha, waliokuwa ndani
Sikiliza Majid bwana. Sikiliza Majid. Majid.
Hao utakaowaambia
wanatosha, labda hiyo.
Majid.
inatosha hapo ndo balaa litaanzia hapo.
Tumewahi kufanya mara mbili.
Ndio.
Ehe.
Na alifanya Yusuf Manji.
Ndio, ndio.
Yanga na Mazembe, Yanga na Esperance Mwanza. Analipia, jamani cost zenu zipi? Analipa, watu wanaingia bure.
Ndio.
Nyie mnahesabu tu wakifika bwana hapa full stop. Sawa.
Ndio.
Hata naendaga Azam kule, kumbe hata Azam kule kwenye ligi tu wanafanyaga. Wakijaa wanasimamisha, sio? Lakini mpira bwana asili yake kulipa. Kulipa shehe. Mpira si starehe.
But sio dhambi wakijifanyia.
Sawa? Mpira
Sio mara ya kwanza kwa mfano katika bara la Afrika kusema kwamba
nasema sio mara ya kwanza. Lakini ukitaka wengine walipe, wengine waje kuingia bure, huku kwetu ndo nafikiri ndo tunafanya hivi.
Hiyo ndio tunasema ndio imechanganya.
Sawa? Ambayo kwani si Marumo wameenda juzi pale mechi bure, wamecheza Sundowns mechi bure. It should be either bure au watu walipe.
Au watu walipe.
Lakini hii habari sijui nyinyi tutakulipieni,
What if sasa hata what if ingekuwa nani labda Kaizer Chiefs au Orlando Pirates? Si umeelewa?
walipe nusu nusu.
Yeah, what if kwenye mazingira ya kiingilio cha bure, hata dhahma iliyotokea kwenye ishu ya Accra Asante Kotoko na Kumasi Asante Kotoko ni tifu kama lile, though wale wamelipa, lakini tifu la kujaza watu pasipokuwa na utaratibu.
Sasa kwanza utaratibu wa mpira maestro ni kulipa. Ndio utaratibu namba moja. Huu utaratibu wa kwamba fulani waingie bure ni favor tu inatokea.
Hii ya bure.
Lakini mpira asili yake ni kulipa. Sawa. Sasa mkishalipa pia na mnaenda bado mnaweza ikatokea vurugu. Sawa sawa.
Kwa sababu kuna watu wanakuwa na tiketi zao lakini bado.
Lakini hii habari fulani alipe, fulani tumlipie, ndo tunaileta sisi na inatuletea shida.
Sawa, tunarudi.